Sasa ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, ni siku ya Jumanne. Karibu sana ndani ya Sports Gear. Mimi naitwa Justin Julius, ambapo tunakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza zile gia kali za kimichezo. Kwenye kuzizungumza zile gia za kimichezo leo hii nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti tukiangalia pia iliyoandikwa kwenye kurasa hizi, lakini nitakuwa na gazeti la Jangwani pamoja na gazeti la Ngurumo. Na haya tutakuja kuyapitia tukiangalia yaliyoandikwa kwenye kurasa za kwanza, ikiwa tukibeza zaidi kwenye taarifa za nyumbani, lakini tukiangalia pia kwenye kurasa za nyuma za kimichezo ambazo zikibeza zaidi kule bara la Ulaya. Kwenye kuzipull gia za leo za kimichezo nitakuwa na Muhsin. Muhsin aka yako nani wewe? Maana humu hutaki KK.
Mr. KK, Muhsin Kimonje inatosha.
Muhsin Kimonje inatosha.
Yeah.
Kimonje yenyewe ni AK tosha.
Ah, sawa, hiyo umetaja wewe. Mimi nimekwambia sitaki KK.
Ila Kimonje
Muhsin,
Inanitosha.
sitawakuta Kimonje.
Sawa, hapo sawa.
Kimonje.
nilikuwa natafuta namna ya kuitamka Kimonje.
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 Yes.
Kimonje.
Yeah.
Kimonje.
Unaona, unajua ni ile tu kwa sababu sijapata hela, lakini ningekuwa na hela ingekuwa rahisi sana
Kimonje.
Ah,
kulitamka.
Kimonje. Inatosha hiyo Kimonje.
upate hela za nini wewe? Hela za nini?
Hela za nini?
Wewe hela za nini? Wewe hapo
Sawa, kama hela tena.
Aya bwana, Muhsin Kimonje, nitakuwa na Raymond Elias Malafiale.
imeisha hiyo. Yeah, Malafiale the phenomenon one.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzipuli zile the phenomenal. Yanazidi kuongezeka taratibu taratibu.
Yanaongezeka.
Sawa bwana. Sisi hapo watu watatu bila kukupotezea wakati, twende tukae pull gear nambari 1. Kwenye kuipull gear yetu ya kwanza na pekee tulionayo leo hii, tunatazama iliandikwa kwenye kurasa za magazeti, lakini tukiwa tumepewa nguvu kabisa na bango linajieleza. Playmaster PMBet tuko nao sambamba kabisa, bega kwa bega, mkono kwa mkono. Ukituona sisi mbele ujue Playmaster uko nyuma, sisi tukiwa nyuma ujue Playmaster wako mbele.
Wao wako mbele.
Sawa. Na kwa sasa hivi bwana tunapatikana Sabasaba pale. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anahitaji huduma yoyote, unahitaji kujisajili, unahitaji kupokea zawadi yako, umeshinda gari, umeshinda pikipiki, umeshinda simu kupitia PMBet, basi sehemu ni moja tu tunayokutana ni Sabasaba. Tunakutana kwenye banda lile la maduka ya kubashiri. Hapo ndo sisi ambapo tunakutana, tupo nyuma ya kampuni za kibenki. Ukikutana duka mabanda yale ya kampuni za kibenki kwa nyuma ndo unakutana na mabanda ya kampuni za kubashiri. Kwa hiyo unatukuta hapo, ukiingia tu pale Playmaster tumekaa kwa uzuri kabisa, tunatamba kwa ukubwa kabisa. Basi sawa, tuanze kuangalia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti leo hii, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa kwanza leo hii limekuja na taarifa inayosema
Ndio. Nini?
Inasemaje?
inasema acha kiwake.
Kinani tena?
Acha
Kiwake.
Kinini?
kiwake. Unajua kiwake hawezi kuwasha mtu mmoja.
Ina maana lazima
Yaani lazima kuwe kuna pande mbili hapo.
ndio kiwake.
Alafu zime interact
Kiwake.
Kiwake.
ndo kikawaka. Sasa na hiyo acha kiwake, acha imeandikwa kwa maandishi ya njano.
Lazima kuna vyuma vigusane kwanza.
Alafu kiwake imeandikwa kwa maandishi mekundu.
Basi.
Basi.
Kwa wale tuliohitimu Cuba juzi juzi, nafikiri tushaelewa.
Shaelewa nini ambacho kimemaanishwa.
Alafu
Sawa, lakini wakaandika Simba Yanga zategeana airport. Zategeana airport, Baleke kuongoza mapro 9 leo Dar es Salaam.
Airport.
Kuongoza mapro 9.
9.
Hivi mpaka leo inawezekana kukawa kuna wachezaji ambao anakuja mpaka Tanzania na ajui anaenda upande gani.
Ndio. Ndio.
Kwa nani anamlipia nauli mpaka huko?
Si wakala. Ndio anakuja na wakala wake. Wakala ni jiamini tu bwana, twende
Kwamba
Hao
Tanzania
don't believe
mimi nadhani
tukosi timu.
kutaka kwenda
hao ndio wale ambao wakija huku hatuoni kile ambacho watu wanategemea kukiona.
Exactly. Anakuja na wakala wake, ameshazipangilia video zake, kazichagua video zake vizuri kabisa.
Yes.
Alafu anakufuata.
Kama ni mchezaji wa namna hiyo basi itakuwa ni rahisi sana, watakuwa wapo wengi. Lakini kwa timu ambayo inaamini kwamba wanakwenda kufanya usajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa na kwa ajili ya kujenga kikosi chao, sidhani kama watasubiri mchezaji airport the way tu ametoka, amekuja airport ya huyu bwana 1 2 3, anaweza kucheza 1 2 3, tunaweza tukagombanie, sidhani. Lakini kama timu, kama jana nimefurahi kusikia kuona Young Africans wameshamaliza usajili. Ukiona kabisa ni kwamba ni timu ambayo ilishaamua kwamba tunafanya usajili katika eneo 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mchezaji leo hii uniambie ametoka tu kwa wajua anaenda kucheza timu gani, ndo labda tuwakute sasa Liverpool, lakini kwa Simba na Yanga hata na Azam
kwani kwenye hizi thank you kunawezekana kuna mchezaji aliyekuja mwenyewe tu mpaka airport. Kwenye hizi thank you ambazo zimepewa huku, si wametoa thank you 8, kule wametoa thank you 4.
Huku ametoa 4.
Sidhani. Lakini Unajua shida ni moja. Yaani issue tunaozungumzia iliyozungumzwa hapa ni ile kwamba mtu atoke huko, yani aje from nowhere airport mpaka
Yaani
Yaani kwamba unajua
Terminal 3.
katika wale ambao wameagwa, inawezekana kuna mtu alikuja tu mpaka airport, okay, nenda tu watu wakabeti.
Wameondoka. Tugeni. Kama ilikuwa hivyo sijui, lakini kama ilikuwa basi tuilaumu timu kwa sababu mpaka unaenda kufanya usajili Raymond ni kwamba umeona kuna mapungufu kwenye timu yako.
Ndio.
Na Simba na Yanga sasa hivi haziangalii zaidi pia hapa nyumbani. Wanaamini kwamba hapa nyumbani tukijipanga vizuri tuna uwezo wa kuchukua ubingwa, lakini target yao sasa hivi ni kutambiana zaidi kimataifa.
Ni nje.
Unaona? Kwa hiyo leo hii mchezaji kama mchezaji sawa, unapoenda kumsajili hasa katika dirisha dogo, unapokwenda kuboresha kikosi unategemea mchezaji aingie moja kwa moja kwenye kikosi.
Na click.
Unaona? Sasa kama leo hii unaletewa tu mkutane naye Terminal 3, mimi ndo wakala nakwambia bwana huyu anacheza nafasi ya fulani, anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi.
Na kuonesha video yake kama ile mfano ya saa dogo ile inapiga pa.
Aya.
Unasema humo humo.
Huwezi kuikataa hiyo.
Unakataaje? Sasa hapo ndio shida inapokuja kwa inaanzia.
Kumbe mvunja kuni.
Alafu sasa mimi unajua unaposema cheki wake hapa wamesema yani Simba Yanga zategeana airport. Ina maana huyu mchezaji anayekuja sio tu ana timu, ni walioko huko ambao wana mchezaji pia wanamgombania. Yaani kwamba weka kushoto mimi nikae kulia, atakapotokea
Wanamgombania. Tuone mlango ambaye atakayewahi.
ndio huyo huyo.
Swali kubwa ambalo linakuja kichwani hivi, ukiangalia kikosi cha Young Africans na ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club kwenye mahitaji ya usajili, unahisi kuna sehemu ambayo wanatakiwa kuingiliana kwa sababu okay, Yanga kuna maeneo ambayo wanatakiwa kuboresha na Simba kuna maeneo ambayo wanatakiwa kuboresha.
Yeah. Yaani hiyo conflict inatokea wapi?
Ukiangalia Muhsin kuna sehemu ambayo kuna conflict inaweza ikatokea kwamba kuna eneo ambalo wote wanabidi waimarishe ambao wanaweza kukutana.
Labda kwenye eneo la striker.
Striking.
Yes. Sababu Yanga of course wana Fiston Mayele, lakini msimu huu ametumika sana.
Yeah.
Ana Kennedy Musonda, Mzize.
Na msimu. Sawa, lakini Kennedy tumeona amekuwa anatumika sehemu tofauti tofauti. Sawa, lakini tumeona pia Mzize amekuwa akipewa nafasi, lakini unaona experience yake ya kufanya maamuzi inakuwa ni madogo. Hasa kwenye mechi kubwa,
Yaani uwezo ukamweka Musonda na Mzize kwa ajili ya kumchallenge Mayele.
Yes.
Kwa hiyo inabidi lije ball striker.
Yaani pale ambapo utahitaji matokeo zaidi, option ulionao ni Mayele pekee kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uhitaji striking.
Kama ilivyo kwa Simba sasa hivi Jean Baleke, kwa wanaamini wakipata mwingine, kwa sababu John Bocco tunajua mambo ni
Sasa wanapili.
Maji yamefikia ukingoni.
Filio. Sawa, lakini tumeona amekuwa amekiandamwa na majeraha.
Unahisi kwamba kwenye haya madili, kwenye hili dirisha kubwa la usajili, unahisi katika hivi vilabu kuna klabu itaongeza striker?
Swali ngumu, lakini
Yaani katika hizi tetesi zote ulizosikia sijaona ikihusishwa na striker timu yoyote mpaka sasa hivi.
yeah, inawezekana kwa sababu
Yaani ni either kwenye flanks, labda kwenye deep line playmaker au middle six, center backs, lakini kwenye striker ni kama kila timu imeshalizika mpaka sasa hivi kutokana na kile ilichokuwa nacho. Timu ambayo ina uncertain pekee ni Fiston Kalala Mayele na Young Africans, ndio timu ambayo bado haijajulikana kama atakuwepo au atakuwepo, na bahasha zimekuwa nyingi sana zikielekea kwa Mayele.
hawajui.
Okay, gazeti la Mwanaspoti likaandika pia miezi 6 ya Arajiga CC imeandikwa humo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini Azam FC haikubaliki Chamazi? Hili ni swali limeulizwa. Azam FC haikubaliki Chamazi? Kukubalika sio kitu kidogo.
Mpaka ufanye kitu,
Of course.
Fanya kitu ndo ukubalike.
mpaka watu wakuone.
Yeah.
Yaani labda wangetengeneza ile zana kwamba yeyote anayekuja Azam atoki.
Mara mwisho jamani,
Anayekuja pale Chamazi atoki. At least ingejenga yeah.
Yeah. Kwamba ingekuwa Azam kupata
wanaweza.
Yeah, inawezekana, kwa nini isiwezekane?
matokeo.
Hakuna ishindikana kwa sababu uwanja kwako unashinda nao kila kitu. Kwamba anatakaye kuja, kwa sababu sasa hivi Yanga wanakwambia mfano wanafurahi zaidi kucheza na Azam hata akiwa Chamazi. Sio kupata matokeo muda mwingi pale Azam hajawahi kupata matokeo yote mbele ya Yanga pale alama tatu au kushinda. Labda sare, lakini kwa akipoteza. Kwa hiyo jinsi gani hapo unaweza kujiuliza swali gumu kwamba yeye mwenye uwanja wake mwenyewe ajiamini, anajiamini zaidi akicheza Mkapa. Ndio amekuwa akipata matokeo mbele ya Yanga.
Okay. Hivi uwanja inawezekana ikawa ni factor pia kupata matokeo.
Yeah, factor kubwa.
Kwa hiyo kwa nini Waarabu wakija huku wanaamini wakipata sare wakienda kuona kwa hapa.
Yaani kwa timu za ndani, anamaanisha kwa ligi za ndani. Yaani mfano, yani hiyo theory ambayo wamekuja nayo Azam kwamba okay, mimi bora nikachezee kwa Mkapa kuliko nikishindia nyumbani, kwamba wachezaji wakiwa kwa Mkapa na kwa tofauti au game plan inakuwa tofauti, au ni kwamba tu ile
Kwa nini haikubaliki?
Kuna comfortability, yani kuna comfortability psychologically, mtu anakuwa mimi niko nyumbani, yani hapa mimi ni kwangu.
kichwani tu kuna. Sasa Azam yeye anasema kwamba bora akachezee Taifa kwa sasa hivi.
Kuna utofauti. Sasa hapo ndo
Yeah, na katikati kama unakumbuka alisema mechi zake atacheza wapi?
anacheza Taifa Chamazi.
Alicheza Chamazi.
Timu haipo serious.
Kuna kipindi alisema Chamazi, kipindi akaja akasema kutokana na hizi mechi ni kubwa, msimu huu Isha kana zirudisha wapi tena? Taifa, kutokana na idadi ya mashabiki na ukubwa wa mechi, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu.
Taifa.
Kwa maana nadhani labda wakitengeneza ile zana kwamba yote atakayekuja Chamazi Complex apate matokeo, Naamini mwamko pia wanachama wanaona kwamba okay.
Yeah.
Lakini pia
Itakuwa ni rahisi unajua kuzalisha kwa sababu maeneo ya kule kuna watu wengi sana, especially ambao wanachipukia watoto wadogo wadogo hawa. Ukiweza kuwashawishi wale wakaingia ndani ya miaka 10 ijayo, Azam inakuwa na mashabiki wake halisia wengi tu wa
yani
Yes.
kutosha.
nafikiri njia pekee ya Azam kuweza kujikusanyia mashabiki ni kufanya vizuri katika kila tournament ambayo inashiriki. Yaani hizo slogan sijui watakuja nayo sawa, lakini okay sawa, what if kwenye mechi zako tuchukulie mechi labda 32, nyumbani obvious unakuwa na mechi na 16.
Mechi 16.
Okay, ukashinda za nyumbani tu, ila ukienda huku unaumia, ukienda huku unaumia, bado hauta generate fans.
Unapotea. Always, yeah.
Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho klabu ya Azam inatakiwa kukifanya ni kufanya vizuri katika tournaments ambazo zimeshiriki, lakini pia wachezaji wao kuongeza userious kwenye kila games. Alipop out Mayele kusema wanakamia kwenye games za Simba na Yanga. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuona ni kwa namna gani klabu ya Azam kuna ka userious fulani kanakosekana hasa kwenye upande wa wachezaji, na hata juu inawezekana ukawa kunakosekana kwa userious wa namna fulani.
Yeah. Okay. Tuangazie gazeti la Jangwani, lenyewe limeandika du ngoma bado ngumu.
Wazito.
Yaani ni du ngoma bado ngumu,
Du.
Ngumu.
vigogo wazito wapambana.
Hivi unajua du inatumika gani kama yani kwamba kitu yani bado ni kigumu kiasi, yani ugumu ni
Yaani umeongea na mtu.
Sasa ulizeni kwenye huo ugumu imekuwa picha ya nani?
mkubwa sio kwa urahisi. Ya nani?
Ya Fiston Kalala Mayele.
Maskini ya Mungu.
Yaani hapo ni sawa umeongea la kwao.
Hapo ile ni gazeti gani?
Jangwani.
Jangwani.
Yaani mpaka wenyewe wamekubali kwamba jamani mambo magumu, mambo magumu.
Wameshindwa. Yaani mhariri mwenyewe kanyosha mikono.
Yaani ngoma bado ngumu, vigogo wazito wapambana. Though I think kwa Mayele ana asilimia kubwa zaidi za kusalia Yanga kwa msimu huu.
Nasikia 28 kakataa.
Nane kakataa, anataka ziongezeke zaidi hapo.
Watu wamepanda mpaka 34.
He deserve it, lakini kwa kile alichokifanya, kwa nini yani kwa nini ukubali cheap na wakati unaweza kupata zaidi kwa wakati huo ulionao?
Wamepanda mpaka 34. Afu ubaya ni kwamba inasemekana wengine wale wameshamtumia kwamba okay, sisi mkataba wetu ni huko. Anapofanya maamuzi anaangalia
Anaangalia, yes, ana
Unalinganisha.
mbona huku kama huku ndo kama napigwa
compare huku na huku.
Basi unajua unafika wakati unasema okay, kama huku ananipa 50 huku 28.
hivi.
Sawa, tufanye hivi. Mimi sitaki pesa nyingi. Lakini at least basi.
40.
Tukutane katikati.
Yaani at least, at least
Tukutane
Tufike
basi.
katikati.
40 hata 45.
Yeah, na moja kati ya sajili bora ni kubakisha wachezaji wako bora katika timu yako, na wewe unakuwa ni usajili wako wa kwanza kabisa, na wachezaji bora pale Young Africans, Fiston Kalala Mayele ata stand out, yeye Djigui Diarra, lakini Mayele ata stand out na Young unaona wanavyohangaika hadi vigogo wanatapatapa kuhakikisha anabakisha.
Yeah.
Nafikiri they are desperate, na hii ndio sehemu ambayo Mayele anaweza akapata yale maokoto ambayo yeye anayataka. Huu ndio
Anayategemea.
Huu ndo wakati sahihi.
wakati sahihi, akishindwa kuupata hapa basi.
Basi,
Na alisema
Hawezi kupata.
hautarudi tena.
anapenda hela na amekuja kutafuta pesa Tanzania.
Of course hakuna mtu yoyote ambaye hapendi hela.
Kwa nafikiri
Wewe hupendi hela?
mimi napenda pesa, sipendi hela.
Kwa Mayele anapenda hela.
Mayele amesema anapenda hela, lakini amekuja kutafuta pesa.
Amesema anapenda hela ila amekuja kutafuta pesa.
Ah, okay. Lakini nadhani kama ikifika akiona Yanga mambo ni magumu, ni bora wamruhusu pia. Unajua kuna muda pia unaweza kuja kutengeneza conflict za mchezaji. Yanakuja kutokea yale yale tuliyoyaona, mtu anasema kwamba sasa mimi napambana nalipwa hiki, mambo yanakuwa mengi.
Yeah.
Kwa sababu kama Yanga anaweza kusema tujilipue kuwaridhisha mashabiki. Kamlipa labda milioni.
Sio mashabiki tu.
Na timu sawa, lakini mashabiki, mashabiki wenyewe wanakuambia sawa.
Yaani hadi viongozi wenyewe, yaani mimi sio kwa ajili ya mashabiki, hadi viongozi wenyewe.
Ndio, lakini sasa je, tunaangalia na vilabu vyetu vimeshafika hizo level. Budget hiyo imeshafika kuweza kumlipa mchezaji mmoja.
Sio huyu kasema ana bilioni 24, huyu ana bilioni 20.
Sawa, hizo zinazungumzwa tu, zipo sawa. Sisi tutabaki kusema sawa, zimeshatajwa.
Kwa maana nataka kusema Yanga watashindwa kumlipa Fiston Kalala Mayele milioni 34.
No, wanaweza wasishindwe kama akisema na kwa sababu watu wameshaweka mpaka milioni 70 labda 60, 50. Haya, unaangalia. Anakwambia mimi ni 45. Kuna mwingine anapambana, unamlipa milioni 15, 10, anakuja kutokea yale yale, kila anakuja tumpe tu. Kila ehe.
Yeah.
Mfamaji aishi kutapatapa ndugu yangu.
Inakuja tunaanza kucompare sasa, kama ndio kama pia yaliyotokea kwa Faisal.
Ehe, tunaweza kucompare kwa fair, yes. Mtu anakuja anaona sasa tunapambana wote of course, lakini mbona mshahara umekuwa mkubwa sana, kumbe inawezekana eh? Okay, wacha tuone.
Okay. Jangwani wakaandika pia usajili huko Yanga moto. Yaani usajili huko Yanga ni moto. Alafu pacha wa Aziz Ki kutua.
Kumbe alizaliwa mapacha.
Pacha wa Aziz Ki kutua.
Ambaye walikuwa naye, I mean yale amecheza naye timu moja tuseme.
Nikajua yani kuna ufunguo mwingine.
Sasa hivi itakuwa kufuli sasa.
Pacha.
Ila
Hivyo ukisema pacha ambaye ni wanamaanisha pacha kwa wanaolinganisha ubora Au pacha mfano mapacha as identical twins au pacha pacha kwa sababu walicheza timu moja.
Nafikiri wao wamemaanisha kwa timu moja,
Ina maana nyingi pia.
Kwa timu moja.
wamecheza timu moja.
Yes.
Na kiungo ambaye amekuwa akitaja ni Mohamed Zoungrana ambaye amekuwa akitajwa sana, na kiungo raia wa Ivory Coast, umri wa miaka 21, amezaliwa tarehe 29 Januari. Kwa unaweza ukaona ndo mtu ambaye amehusika na anavaa jezi namba 6 kule, ameupiga mwingi kaubonda sana eneo la midfield kwenye michuano ya
Kwa ndo huyo namba 6 anatajwa au?
Mimi sijasema atavaa jezi namba 6, nimesema kule Afrika aliko.
Umesema sasa ukishasema namba 6
Maana ushasema jezi namba 6.
ASEC kule anavaa jezi namba 6.
usininakinikane.
Okay.
Na hapa Young Africans tumesikia kuna vigomagoma vingi, oh namba 6 namba 6, na kule anavaa namba 6, umri miaka 21 na ameshatumikia timu ya taifa ya Ivory Coast kwa mechi 3.
Namba 6.
Kwa hiyo unaweza kuona katika umri wa miaka 21 kutumikia timu kubwa kama Ivory Coast sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo unaweza kuona ni quality player Young Africans wanaenda kupata kama watapata, na kuna za ndani zinasema yaani usajili kwa 85% umekamilika.
Yes. Umekamilika, yes.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
Okay, wa Zoungrana.
Kwa hiyo Zoungrana msimu ujao inawezekana ule uzi wa Faisali.
Anautinga. Kwa sasa ndugu yetu inakuwaje?
Mimi sijasema, mimi nimesema ule uzi wa Faisali.
Sawa, sawa. Kwa ndugu yetu inakuwaje sasa?
Ndugu yetu nani?
Mkude.
Mkude atakuwepo.
Atakuja tu.
Yule mbona anasema nani? Yule aliyesuka anayesukaga kidogo kuna mkopo unaweza kumuhusu. Inasemekana aliyetikisa kibeti na nyoa ngoja naye tukutikise tukupeleke mkoani kidogo.
Aliyetingisha kidogo kibiriti. Akaambia
Ukacheze mkoani.
ukaone kidogo watu wanasafiri vipi?
Hapa hapa Bongo.
Ukaone basi
Hapa hapa Bongo.
Watu wanasafiri vipi kwenda kwenye mechi?
ukaone watu wanasafiri kwenye costa, watu wanakupandisha ndege watikisa kibeti. Inasemekana kuna mkopo unaweza ukamhusu wa mkoani, tena mikoa ya mbali.
Okay. I say.
Wamsamehe.
Kwa kweli. Lakini Jonas Mkude aitoa povu Simba, imeandikwa hapa kwenye gazeti hili la Jangwani. Alafu mastaa waitwa kambini faster. Yaani mastaa waitwa kambini
Kwa wale ambao sio
Simu moja tu, simu moja tu.
faster.
mastaa.
Mi najua nawaza kitu kimoja, msimu ujao utakuwaje? Kwa sababu michuano ya kimataifa mwezi wa 8, raundi ya awali inakaribia kuanza kama tarehe 17, 16 kitu kama hicho.
Yeah.
Young Africans nadhani hiyo story ya mastaa kuitwa labda ni kutokana na hii safari yao ya kwenda Malawi kwenye hiyo mechi yao ambao wamealikwa. Unaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wao wanaendelea kuitumikia klabu hata katika kipindi ambacho wao wenyewe hawakutegemea. Ni mwaliko mkubwa, of course huwezi kupinga, ni heshima pia kwa klabu na taifa kwa ujumla, kwa sababu pia rais wetu wa nchi atakuwepo, Mama Samia.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona mimi najaribu kuangalia hii gap la muda na pre-season, kipindi, kwa sababu leo hii tunazungumzia Yanga ambayo ina kina Mwamnyeto, kina Zawadi ambao bado nao wana foundation yao ambayo inaisha tena tarehe 8 itafanyika Morogoro.
Kipindi ambacho mtu anatakiwa apumzike.
Na Yanga kwa mujibu wa afisa habari wataondoka na wachezaji 15 wa kikoa ambao wapo kwenye timu kubwa, na wataongeza wengine ambao walikuwepo kwenye timu ya vijana ambayo imeshiriki kwenye michuano ya juzi ambayo ya ligi ya vijana ambayo imetamatika juzi pale Chamazi. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mpaka atakaporudi wachezaji watapumzika muda gani, ligi ndio hiyo ushatangaza ratiba ya FA. Kwa hiyo msimu ujao naona ni msimu ambao utakuwa mgumu sana, na naiona kama Azam kama kweli itajipanga vizuri italeta competition kubwa sana kwenye ligi.
Hivi kocha anaondoka naye nani?
Sasa
Kaze.
Sasa hilo swala gumu.
sema lakini sema
Kocha anasafiri na timu nani Kaze?
Kwa sababu Kaze bado yuko kwenye mapumziko.
Sababu yeye bado kulikuwa kuna uncertainty kutoka kwa mkataba wake, na Young Africans inaondoka inaenda hajaweka wazi.
Hawakuweka wazi.
Kwa hiyo nawaza ataondoka na kocha gani?
Na amesema siku kocha atakapowasili, maana yake timu itaenda bila pia kocha mkuu. Kocha atakapowasili ndio siku ambayo watatangaza benchi lao la ufundi lote kwamba nani amebaki, nani anaendelea, nani anaondoka, siku hiyo kocha atakapowasili.
Gamondi. Lakini leo pia wanatambulisha mchezaji
Wamesema ni mechi kubwa, kwa lazima waipe heshima, hawezi kwenda na bila nyota mpya.
nyota mpya.
Welcome mpya, yani welcome hata moja aende Malawi inakuwa ni uongo.
Lakini sio sema leo atatangaza.
Kwamba wewe
Mchezaji leo.
Kwa tutakuja kufahamu.
unahisi ni pro au hapa hapa?
Mimi nadhani ni mchezaji wa nje. Kwa mujibu, unajua kuna ile mtu unamwangalia kwa sisi ambao tumesoma psychology kidogo.
Wanasema body language, mtu anavyozungumza vile.
Sisi tumesoma psychology kidogo, hata unapoongea nikikuangalia kuna kitu waga naona. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa Zeia Alkama anavyoongea, unaona kabisa huyu mchezaji mkubwa mkubwa, lazima kidogo mechi ipewe heshima kwa sababu medali zitaenda nazo.
Unaona lini? Sio mbavu ya kushoto.
Hapana, haiwezi kuwa mbavu ya kushoto kabisa.
Sio ile.
Niamini mimi.
Kamonje.
Wewe unaamini ni wa ndani?
Tutakutana kesho tena hapa.
Mbavu ya kushoto ile.
Haiwezi kuwa mbavu ya kushoto.
Subiri.
Raymond unaamini ni wa ndani?
Tutakutana kesho hapa.
Mbavu ya kushoto.
Mbavu ya kushoto.
Yaani mimi na mbavu ya kushoto.
Mbavu ya kushoto.
Utajua wewe.
Sawa bwana. Niangalie basi gazeti la Ngurumo. Hili ni gazeti la Simba.
Kwa sababu ukitazama tu hapa kwanza imeandikwa Ngurumo alafu imewekwa logo fulani vya kichwa cha mnyama.
Mnyama.
Amekaa hapo. Basi Ngurumo limeandika hivi, mrithi wa Mkude Simba huyu hapa. Mrithi wa Mkude Simba huyu hapa.
Tayari.
Ni kiungo mkata umeme.
Amefika.
Dau lake la usajili ni kufuru. Yaani dau lake la usajili ni kufuru.
Kufuru.
Kwani yule kukata umeme daa nzima bado?
Yule ambaye kitua tu baba
Hajafika. Au ndo huyo.
Akifika umeme katika daa nzima.
unakatika.
Itakuwa labda ndo huyo.
Ah, yule alikuwa Yanga, yule alikuwa Simba huyo.
Alikuwa Simba,
Simba.
Alikuwa Simba.
alikuwa Simba.
Kwa ndo huyo.
Na alikuwa ni mwingine, na hapo anamtaja yao ambaye ni mwingine kabisa, anatokea Togo huko.
Huyo mwingine.
Kwa hiyo umeme utakatika afu mmoja atakuja atarudisha afu utakatwa tena.
Atarudisha.
Utakatwa tena. Tujiandae kisaikolojia kwa kweli.
Msimu ujao ligi basi imeshaisha. Kama ndio hivyo.
Haya.
Kozi.
Sawa, lakini ukaandika pia Simba yaunda ukuta wa chuma. Simba yaunda ukuta wa chuma.
Ya ndo chuma.
Alafu sasa hii ni taarifa imewekwa chini hapo, Simba yaunda ukuta wa chuma, alafu kaandika Onyango atulizwe Simba.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo Simba alikuwa anahitaji kuvifanya ni kuhakikisha Joash Ochieng Onyango apewi thank you.
Anabaki.
Wahakikishe anabaki kwa sababu yani sidhani kama ameperform vibaya kiasi hicho, na ukitaja standout players kwenye eneo la defense la klabu ya Simba msimu uliopita na hata ule uliopita, Joash Ochieng Onyango ana pop out kuwa among the best, na unachofanya ni kuongezea tu idadi ya wachezaji bora katika kikosi chako, na unaangalia vilabu mfano vya Manchester City, unaangalia safu yao tu ya ulinzi, wana Nathan Ake, wana Diaz, wana Laporte, yani wana Akanji. Kwa hiyo sio kwamba pale ambapo unahitaji kufanya maboresho ya kikosi basi lazima uhakikishe umemng'oa mtu katika eneo lile. Mweke mtu ambaye atakuja atampa challenge yule ili kuhakikisha kitakachotoka pale ni bora kuliko wewe unavyoweza kutarajia. Kwa hiyo nafikiri ongezeko la huyo Che Malone kama anavyosema, bosi ameingilia kati sakata. Bosi ameenda kutoa mchuzi mwenyewe. Kama watafanikisha dili hilo, Joash Ochieng Onyango, Inonga Baka na Kennedy Juma nafikiri watatosha msimu ujao,
Ni wengi sana ya.
Watatosha?
watatosha.
Okay. Nadhani kwa gazeti hili leo hii limebase sana kwenye eneo la ulinzi kwa sababu hii taarifa nimelewa kuisoma, wametengeneza ukuta wa chuma. Alafu kuna taarifa nyingine juu wamesema kwa beki huyu Simba Mayele ataomba po.
Kwa hiyo wanasajili kwa ajili ya Mayele.
Kwamba akiondoka sasa Mayele akiondoka
Akiondoka itakuwaje?
Huyo atakayekuwepo.
kwa hata Mzize
Au naye anaondoka.
Huyo atakayekuwepo.
au naye anaondoka.
Huyo atakayekuwepo ndo atanini.
Au naye aondoke tu, akiondoka Mayele naye aondoke, amfuate huko kwa ligi atakayoenda.
Amfuate huko huko akamsumbue huko.
Kwa sababu yeye inaonekana anakuja special kwa ajili ya Mayele.
Alikuja beki wa chani hapa lakini
Lakini wakiwa wanasema pia Inonga alikaribisha beki la kazi Simba. Inonga alikaribisha beki la kazi Simba. Sasa imagine kuna Inonga alafu Inonga huyo anamkaribisha beki la kazi.
Msimu ujao Rasta zitakuwa zinapepea kwenye safu ya ulinzi wa Simba.
Hapo nilimuona Inonga yupo Dar es Salaam, ame?
yupo mjini.
Nilimuona Inonga yuko mjini bwana. Kwa hiyo sawa, tuangalie basi yaliyoandikwa nyuma kwenye magazeti haya ya kimichezo. Mwanaspoti ameandika not for sale,
Yaani haondoki,
Hauzwi.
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 Yani ni hauzwi. Huu ni Harry Kane ambapo dau lililowekwa hapo ameandika Harry Kane mkwanja ambao Bayern Munich wanakusudia kuwasilisha Spurs kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji huyu dirisha hili ni pound milioni 65.
Nafikiri hamna mchezaji ambaye hauzwi. Yaani ni wewe tu unafikia yani wewe tu unatoa mchuzi kiasi gani.
Yeah. Maamuzi.
Na ukiangalia Harry Kane ni kama he's desperate for a move kwa sababu anaona it's not happening pale Tottenham. Amekuwa pale kwa misimu zaidi ya 8 mpaka sasa. Lakini ukiangalia, ukimuuliza kabati lako lina nini, atakwambia na top scorer na top scorer, lakini kwenye career yako mwishoni tutahitaji kabati iwe na vikombe, sio na hisia wewe kuwa top scorer. Na ukiangalia Tottenham imekuwa kwenye rebuild. Huu ni msimu wake wa 6 sijui wa 7, ipo kwenye rebuild tu. Kuna sehemu unaenda unafika unasema okay, next season wata step up, lakini
Unaona kuna kitu anataka.
Takuwa bora.
bado anakuja tena anaporomoka. Na ukiangalia sidhani kama Tottenham msimu ujao inaweza kachukua ndoo yoyote. Na Harry Kane kwa umri aliokuwa nao sasa hivi kuna kitu yani kwa aliyoyafanya yote anahitaji ndoo, anahitaji ndoo.
Anahitaji tu vikombe basi.
Sasa hapo kuna vitu viwili, either achague kubaki England awe top scorer muda wote wa ligi kuu ya England, avunje rekodi ya Alan Shearer ya magoli 260, au aende Bayern Munich ambako kule ni kama una 70% ya kuchukua ndoo ya Bundesliga.
Ni uhakika.
Kwa hiyo the choice is his. Na kama Bayern Munich watakuja na hela ya kueleweka, nafikiri Tottenham they are open to sell.
Yeah. Okay. Gazeti la Ngurumo nyuma limeandika watu wajanja. Kumbe Guardiola anamtaka fundi De Jong.
Huwa anataka nini huyu Guardiola eh?
Kuendelea kuboresha kikosi chake.
Sasa
Guardiola.
Sasa kama pesa ipo, kwa nini upate tabu? Vipi? Mbona unapata
Mpaka Raymond kashindwa kuongea.
Ameshtuka.
Yaani roho mbaya, yaani roho mbaya, hiyo ni roho mbaya.
Sio mbaya.
Awache na timu zingine wasajili.
Aache na wenzake wapate bana. Wewe kwamba wewe kila kitu uchukue wewe, hata kama una hela kaka.
Mimi Issue sio, unajua kuna kuboresha kikosi chako na kama uwezo upo, unapeleka tu ofa mezani, bosi mimi nataka huyu.
Yeah.
Lakini Laporta amesema hauzi.
Nini? Hakuna.
Hauzi.
Amesema auzi. Okay. Sawa, gazeti la Jangwani limeandika De Gea kupewa mkataba baada ya ndoa. De Gea kupewa mkataba baada ya ndoa.
Baada ya ndoa. Mpaka sasa hivi ni mchezaji huru De Gea, mkataba wake umeisha tarehe 30, hana timu na anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote, na kibarua chake pale Manchester United ni kama kuna nyasi fulani zinaanza kuota, ni kutokana na modern football ambako imeenda, inahitaji golikipa ambaye ana footwork nzuri, yani anakuwa ni kama extra man akiwa na mpira au asipokuwa na mpira.
Yeah.
Kwa hiyo De Gea ni kama afundishiki, ni mwanafunzi asiyefundishika. Erik ten Hag amejaribu kwa kiasi fulani, lakini ameona okay, kwa mimi ninavyotaka tucheze timu yangu msimu ujao, nahitaji golikipa ambaye anaweza akaniongezea option pale timu ambapo inakuwa haina mpira au inapokuwa na mpira. Kwa hiyo nafikiri kuna majina yanatajwa, Andre Onana imekuwa likitajwa na inasemekana za ndani jana paundi 40 imepelekwa.
Paundi 40 imepelekwa.
Sasa tusubiri.
Okay. Tusubiri, sawa. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius, na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Raymond Elias,
ASAP underscore Remo kote.
Muhsin,
Muhsin underscore Kimonje.
Muhsin naandikwaje?
MUHSINI underscore.
Ah, kumbe ni Muhsin, sio Muhsin. Okay, sawa.
Muhsin. Hivyo hivyo.
Underscore Kimonje.
Lakini PM pia na underscore
Kimonje.
Kimonje.
Ah. Lakini pia PM tunapatikana Instagram, TikTok pamoja na Twitter ukiandika PMTVTZ. Alafu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi wewe unachelewa sana. Sehemu ni moja tu, sisi tunakutana kwenye website ya PMBet www.pmbet.co.tz, lakini sehemu ya pili ambayo tunakutana ni Sabasaba kwenye banda letu. Ciao.